Mambo yanakwenda.
Umeikuta kamati na imechangamka.
I say.
Tuanzie hapo, tuanze kwa kujitambulisha kwa faida ya yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia kamati ya Plus 255 Global Radio pamoja na Global TV. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Mimi naitwa Nathaniel Samson Maseke.
Ndio.
Ni mwanasheria, bado sijaapishwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna tofauti.
Bado muda gani? Ndio upo law school?
Namalizia, nasubiri kuapishwa. Kwa hiyo
Ushamaliza, unasubiri tu kuapishwa. Ah, okay. Kwa hiyo kama ni hivyo hamna shida.
Yeah.
Kikubwa ni kuvuka pale.
Mwenyekiti, nadhani kulikuwa kuna hoja ambayo nilitaka nianze nayo. Leo najaribu kuwa na sauti ya kawaida.
Unaanza nayo au aanze na hii tulioulizwa hapa ya Kafanabo?
Mimi nadhani nataka nichagize tu hapo, atakapopita atapita saa kwenye pointi ambazo nataka kuzungumza. Kwa sababu yanazungumzwa mambo mengi, na ukizungumzia swala la ugaidi kila mtu anasema waachiliwe, waachiliwe na vitu kama hivyo. Kwamba sasa ugaidi umeonekana umetamalaki kwenye nchi ya Tanzania. Na kadiri watu wanavyozungumza wanaonesha kwamba ugaidi ni mabomu, ugaidi ni kujitolea muhanga. Ndivyo ambavyo vichwa vya watu vinaamini kwamba ugaidi lazima uwe hivyo. Kwamba ile hali ya kufanya mapambano hasa ya silaha, ya kuteketeza mali kwa vishindo vikubwa ndio ugaidi. Lakini mwenyekiti, kuna jambo ambalo nadhani wakili anaweza akatusaidia, kwamba ugaidi sifikiri kwamba wenyewe upo hivyo unavyotafsiriwa kwa kila nchi, kwamba nchi zote duniani zinatambua ugaidi kama furushi moja, kwamba hili ugaidi, ukienda Kenya ugaidi. Kuna nchi nyingine kuna matendo fulani ukifanya yanakuwa sio ugaidi, wana sheria zao, kwa sababu sheria ndio zinazotengeneza ugaidi uwe nini. Na mwenyekiti, kwa uelewa wangu naona hapa hata mnapokuja kuwataja polisi, yani kuna wakati tunawaonea kwa sababu wanapika chakula bila kuwa na kuni au moto. Kwa hiyo lazima kitakuwa kibichi tu, kwa sababu sheria wanaoitumikia haijawiva, yani haina moto, yani haijatengenezwa. Kwa hiyo wakija kupika wanapika tu vyakula vibichi, wanakamata watu katika makosa ambayo yani huwezi kuyasema ni ugaidi. Lakini mnashindwa tu kuelewa kwamba ugaidi na sheria yake imetungwa na bunge na kanuni zake zimetengenezwa na zimepitishwa. Kwa hiyo polisi akikukamata haendi kuandika pale kwenye sheria ya ugaidi kwamba ili uwe ugaidi huyu amefanya hivi na hivi, andikiwe ugaidi. Polisi huwa wanapekua tu kuangalia ni wapi shtaka lako litasuti wewe uingie, kwamba utakuwa ni gaidi au si gaidi. Masa, jaribu kufikiria, kuna swala la uhujumu uchumi. Ukienda wewe muokota vyuma chakavu ukaona pale kwenye daraja pale la Mkapa pale au lile la Tanzanite, ukaenda na spana ufungue kale kanati kale uchukue ukapime kwenye vyuma chakavu, wakikukamata kesi yake ni uhujumu uchumi.
Uhujumu uchumi.
Sijui umenielewa? Yaani kitu kile ambacho mtu anaweza kukifanya kidogo tu kile kawizi fulani hivi, kauhalifu fulani hivi, akikafanya ni uhujumu uchumi. Lakini hayo yote manake ni kwamba polisi wanaletewa sheria, lakini unakwepaje? Na ndio maana wakati mwingine hata viongozi huwa nawaonea huruma kwa nyakati tulizo nazo, na ndio maana tunasema katiba ni vizuri ipatikane, ili wakati mwingine hii katiba haiwasaidii wananchi tu, inawasaidia na wao viongozi. Unajua polisi leo watasemaje? Sisi hatutungi sheria, lakini wataulizwa sheria inatungwa na nani? Utasikia bunge. Wakisema hilo bunge ni la nani? La CCM. Serikali ya nani? Unaambiwa serikali si ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unakosa hata mahali pa kutokea, kwamba ukisema hawa polisi ni wa CCM ukatai, unakatalia wapi? Wakati ukishasema tu polisi, maana yake tayari wanalipwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hizo sheria zinatungwa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye wabunge wengi. Kwa hiyo huwezi kupeleka sheria bungeni.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, Jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.